Na mtazamaji, serikali ya kaunti ya Bungoma kupitia wizara ya vijana, jinsia,Tamaduni na michezo, Shirika la Msalaba Mwekundu na idara ya polisi zimeandaa hafla ya kuhamasisha umma kuhusu mbinu za kukabili dhuluma za kijinsia katika eneo bunge la Mlima Elgon. Waziri wa vijana katika kaunti hiyo, Mhandisi Agnes Wachie, amesema kwamba serikali ya kaunti imeweka mikakati kabambe ya kupambana na dhuluma za kijinsia na kuongeza kwamba sekta ya bodaboda hufikia kila mmoja na ndiyo njia mojawapo ya kupata suluhu kwenye tatizo hilo. Wachie kwa mara nyingine amesema kwamba lengo la serikali ya kaunti ni kuhamasisha hasa wasichana waliopata ujauzito wamerejeshwa shuleni kwa lengo la kuimarisha maisha yao siku za usoni.
Na bila sheria hata ufanye nini, hakuna vile utapunguza makosa. So ile kitu tumefanya, tulitengeneza policies na tukapeleka County Assembly. Ile kitu ina happen sahi, na najua kwamba sisi wote tumeona kwa gazeti, County Assembly wana discuss hizo policies, wanataka kuzipitisha ili zitusaidie sana kupigana na haya maneno ya GBV. Ya kwanza ni Sexual Gender Based Violence Bill, na hiyo mimi najua itapita, na zingine karibu 7 policies tumezipeleka huko, zinakuwa discussed na zitapita.
I'm sending a message to members of the public ya kwamba wale wako na vijana wangali ni wachanga na wanja itimu kuendesha mbondambonda, tafadhali waachilie watoto wamalize masomo kabla ya kuingilia maneno ya mbondambonda. Ingine tunaongea na chairmanship ya bodabodas, tushirikiane pamoja, wafanye registration of every stage ili jambo likitendeka, kuliko kujumuisha wanambondambonda wote, tuna zero kwa ile timu ambayo inahusika na tunaweza kutatua hiyo jambo haraka sana.